Hatimaye mume wa Jacqueline Wolper, Rich Mitindo, ameweza kufunguka mambo mengi mazito kuhusiana na sakata hili ambalo ni la moto kwelikweli, likimhusisha yeye kuachana na mke wake Jacqueline Wolper, na ameweza kufunguka mambo yaliyokuwa mengi mazito kuhusiana na usaliti ambao alikuwa akiufanya aliyekuwa mke wake Rich Mitindo, ambaye ni mfanyabiashara mkubwa na mara nyingi amekuwa akifanya safari zake za nchini China. Lakini hata hivyo kipindi ambacho Wolper alipoandika waraka ama wosia mrefu sana kuhusiana ya yeye kuomba talaka ama kuachana na mume wake huyo Rich Mitindo, wakati huo Rich yeye hakuwa Tanzania, alikuwa katika biashara zake huko nchini China. Na sasa Rich Mitindo ameweza kurudi Tanzania, ama wenyewe wanasema bongo, kama tuko bongo mani. Ameweza kurudi na kuweza kuzungumza kwa mara ya kwanza rasmi kuhusiana na kinachoendelea kuhusiana na yeye pamoja na mke wake huyo, kuhusiana na ndoa yao hiyo. Ameweza kufunguka mengi sana mara baada ya kuulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na sekeseke hilo, kwa sababu tayari amerudi na inaelezwa kwamba alivyorudi tu ameenda kuchukua kila kilichokuwa chake katika ule mjengo. Yaani mjengo ule bwana, ni kweli jamaa hahusiki na chochote, licha ya kuwa ni mume halali, mume wa ndoa. Na Rich bwana, mara baada ya kuulizwa swali hilo na waandishi wa habari wakiwa wanataka kufahamu kinaga ubaga juu ya kile ambacho kinaendelea kuhusiana na ndoa yao, Rich Mitindo akaweza kufunguka rasmi kwa mara ya kwanza kuhusiana na sekeseke ama vuguvugu linalokuwa linaendelea kuhusiana kati yake yeye pamoja na mke wake Jacqueline Wolper. Rich Mitindo bwana amezungumza na kusema kwamba yeye hata yeye hizo taarifa alizisikia tu huko mitandaoni na kuona vile ambavyo mzazi mwenzake mke wake Jack kuweza kuposti kupitia mtandao wa Instagram kwamba anadai taraka na nini na vitu kama hivyo. Kwa hivyo alipoweza kurudi akakuta mambo kweli yako serious, na anasema kwamba vuguvugu la ugomvi wao halikuanza leo wala jana, ila ilikuwa ni vuguvugu la muda mrefu, na yote hiyo ni sababu tu za kimapenzi. Na Jack amekuwa akimuhisi ama akimuonea wivu Rich kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akisafiri, na inaelezwa kwamba Rich yuko na mwanamke mwingine huko nchini China, na tayari huyo mwanamke ambaye wa Rich yuko huko China yuko na ujauzito, yani yuko na mimba ambayo inasadikika amepewa, ama hiyo mimba ni ya Rich Mitindo. So Rich akaendelea kuzungumza kwamba amekuwa na mgogoro huo na Jack kutokana na huyo mwanamke ambaye inaelezwa yuko huko China, ambapo mara kadhaa ameweza kusetwa na kuzungumza kuhusiana na hicho, lakini Jack hakuweza kumuelewa. Lakini pia akasema kwamba hata hivyo na yeye mke wake amekuwa na tabia fulani hivi za kuweza kununa, na anapokuwa akifanya hata kosa anataka yeye ndiye ambaye anataka kubembelezwa. Na akalizungumza kwa kusema kwamba hata nyumba ambayo anaishi na Jack ni kweli ile nyumba ni ya Jack na sio ya kwake, japokuwa yeye pia alihusika kwa asilimia kadhaa kuweza kuhakikisha ule mjengo unafika pale ambako watu wote tunauona. Bwana, ni jumba moja la kifahari, jumba moja kubwa ambalo kiukweli ni la gharama kwelikweli, yani sio jumba la mchezo mchezo, usio bwana. Kwa hiyo ni nyumba ambayo imeingia pesa ndefu mle, zimetumika pesa ndefu sana kuweza kulijenga jumba lile, na inasadikika hiyo nyumba pia aliweza kuuziwa kiwanja Jack, akiweza kuuziwa uwanja na Jacqueline na Aristote, ambapo wameweza kujenga nyumba yake hiyo. Na pia Rich akaendelea kufunguka kwa kuzungumza kwa uchungu zaidi na kusema kwamba amekuwa na wasiwasi na mwanamke wake kutokana na vitendo ambavyo amekuwa akiendelea kuvifanya kwa siku za hivi karibuni. Na lakini pia amesema kuhusiana na hiyo nyumba, ni kweli nyumba ni ya Jack, na akasema kwamba kunahusishwa kwa tetesi za kuwepo kwa nabii ama mchungaji Mtu wa Mungu, mtu wa dini ambaye anatoka kimapenzi na Jacqueline Wolper, na ndiye ambaye anahusika katika mchongo mzima wa kumjengea huo mjengo ambao ni mjengo wa kifahari, na watu wengi walikuwa wakifahamu labda ule mjengo Jacqueline ameweza kushirikiana na mume wake Rich Mitindo kuweza kuhakikisha wametoa ule mjengo, lakini inaelezwa kwamba yuko mchungaji, yuko nabii ambaye ni mkemea mapepo, watu wa umbea wenyewe wanakuambia mkemea mapepo, ambaye anahusika kwa asilimia kubwa sana kumspoil Jack, lakini pia kumuongezea mahitaji na manini manini kuhusiana na vile ambavyo tunaona biashara zake Jack zilivyokuwa zikienda katika mitandao ya kijamii, na amekuwa akijihusisha pia na kufanya biashara mbalimbali ikiwemo kushona nguo, lakini pia kuuza mafuta mbalimbali ya vipodozi kwa wadada, lakini pia hata kwa kaka, sabuni na vitu vingine vingi sana ambavyo vinahusiana na urembo. Licha ya kuwa Jacqueline Wolper pia amekuwa akijihusisha na masuala mazima ya mambo ya wanamitindo, lakini pia mambo ya movie, na amejizolea umaarufu mkubwa sana katika kiwanda cha Bongo Movie. Jacqueline Wolper ambaye pia ameweza kutamba pia katika filamu tofauti tofauti na movies mbalimbali za kibongo. So Rich bwana akasema kwamba yeye kama yeye akiwa kama mume bado hajafikia hatua hiyo ya kutoa talaka, na akasema kwamba talaka huwa haitolewi mtandaoni na wala haiombwi mtandaoni. Hivyo ziko taratibu ambazo zinazidi kuendelea, na chochote kitachokuwa kinaendelea basi Watanzania wataweza kupata kufahamu kwamba je, ni tayari ameshaweza kutoa talaka ama bado. Lakini mpaka yeye mwenyewe sasa hivi anakuambia bado hajaweza kutoa talaka. Lakini bwana, inaelezwa tangia alivyotua Bongo alienda tu kuwaona watoto wake pale mjengoni katika huo mjengo, lakini hajapata bahati ya kwenda kulala pale, na inaelezwa kwamba tayari ameweza kuchukua kila kilichokuwa chake, yani wenyewe wanakuambia vilago vyake yani vitu, nguo, kwa sababu tayari wametengana na hawana mahusiano tena ya kimapenzi, na kilichobakia ni Rich mwenyewe kuweza kuruhusu na kuweza kutoa talaka ili kuweza kumwacha Jacqueline kuendelea kuwa huru na kuendelea kuishi maisha yake binafsi, kitu ambacho inaonekana kwamba Rich bado hajapendezwa nacho ama Rich bado hajakiafiki moja kwa moja, lakini kwa sababu yeye ndiye mwanaume na ndiye ambaye anatoa talaka, licha ya kwamba Jack yeye ndiye ambaye ameomba talaka ama ameomba kuvunjika kwa ndoa hiyo, lakini mume ndiye ambaye ataweza kuconfirm ama kudhibitisha hilo kwa kuweza kuitoa hiyo talaka. Sasa sijui kwa ndugu zetu wa Kristo wao wako na utaratibu gani kwa ajili ya mambo ya kuachana. Lapo imekuwa ikisemekana kwamba ndoa za Kikristo hakuna kuachana, yani ni kufa kuzikana, yani hakuna mbadala hapo. Mkishafunga pingu zenu za maisha basi mtaishi milele, aidha mmoja pale ambapo atakapoiaga dunia au vipi bwana? So mambo ni mengi sana, vitu vingi sana vikaweza kuzuka hapo, comments ni nyingi, kila mmoja akawa amezungumza kuhusiana na vile ambavyo jambo hili ameweza kulipokea, na wengine wakasema kwamba hizi ndoa za mastaa zimekuwa na mkosi kwa kiasi gani, ama zimekuwa zinaingia doa kwa sababu gani kwa mapema hivyo, kwa nini ndoa za mastaa hazidumu? Lakini pia si ndoa tu, hata mahusiano mengi ya mastaa yamekuwepo na migogoro tofauti tofauti ambayo mara nyingi huwa mahusiano hayo ama ndoa hiyo ama ndoa hizo zinakuwaga hazidumu. Sasa kila mmoja akawa anazungumza maoni yake kuhusiana na hili ambalo linamhusisha moja kwa moja Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo, kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa ameelewa. Sasa zamu yako, wakati ni wako sasa na wewe kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho leo nimeamua kukuletea, huu mgogoro ama huu mpasuko wa ndoa ya Jacqueline Wolper pamoja na mume wake Rich Mitindo. Ukiwa kama mdau, ukiwa kama mpenzi pia ama mshabiki wa couples hizi, lakini pia mfuatiliaji wa mastaa na vitu vingi ambavyo vinaendelea huko mitandaoni, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hili? Na maoni yako tutaweza kuyasoma hapo kwenye uwanja wa comment. Lakini kwamba bado hujasubscribe, wakati wako ni sasa, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ambayo yanazidi kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni rahisi sana kuwa mwanafamilia yetu, yaani unachotakiwa wewe ni kubonyeza hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe hapo chini na kisha kubonyeza notification bell kwa maana ya alama ya kengele, na utaendelea kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, exclusively interview mbalimbali na mastaa wako, Lakini pia matukio mbalimbali ambayo yanazidi kutokea huko mitandaoni, lakini huko katika jamii, mtaani na sehemu nyingine yote ile, kama Perfect Bongo TV inaweza kukufikia na kuweza kuyaleta hapa yaliyokuwa mazuri na ambayo huwezi kuyapata sehemu nyingine yoyote ila tu ndani ya channel yako pendwa kabisa ya Perfect Bongo TV. So kwa haya na mengine mengi, basi usiache kushare, kusubscribe, kucomment. So nikutakia wakati mwema, uendelee kufuatilia vipindi vingine vingi na uendelee kuenjoy Perfect Bongo TV. Perfect Bongo TV, yes, we are perfect baby.